Hawa ni wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Mseto ya Sigor. Wamekusanyika hapa wakilalamika kuhusu matokeo duni ya shule hiyo.
Imekuwa serious.
Wazazi hawa wameghadhabishwa na mwalimu mkuu huku wakitishia kuwaondoa watoto wao shule hiyo baada ya juhudi zao za kumwondoa mwalimu huyo kuambulia patupu. Wazazi hao wakiongozwa na Pauline Tulel wanasema mwalimu mkuu alipokea uhamisho kutoka tume ya kuajiri walimu nchini TSC, lakini amekatalia shuleni. Kadhalika, wazazi hao wanadai mwalimu huyo amekuwa akifuja fedha za shule na kulemaza miradi mbalimbali.
Na sisi kama wazazi tunasema mwalimu headmaster vile amepatiwa barua yake kuondoka, inatakana yeye aondoke, ama kama si hivyo tutatoa watoto wetu wote, alafu tuone hii headmaster atasomesha mtoto ya nani, atasomesha ni mtoto ya sponsor ama ni mtoto ya nani. Tuko na watoto primary school, wangu ni wa class 7, mwingine 8, mwingine nini. Sasa mtu kutoa kulipa pesa from standard 1 na mtoto anaelekea class 8 na anaenda pata marks ya 215 ama chini ya 215. Kitu iko sisi kama wazazi tumekataa.
Wazazi hao wametishia kulemaza shughuli za kimasomo katika shule hiyo huku wakimtaka waziri wa elimu Fred Matiang'i kumhamisha mwalimu huyo. Winnie Atieno, QTV.